Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hatimaye Wema afunguka, amefunguka kabisa kwamba Wema anatamani siku moja arudiane na Diamond Platnumz ama Nasibu Abduli. Ebane, Wema kahojiwa amesema kwamba yani kati ya vitu ambavyo anavimisi kabisa kutoka kwa Diamond kwamba ni kipigo. Yani mwanadada anamisi kipigo cha Diamond yani. Da, hii hatari sana. Inaonekana jamaa alikuwa anampiga afu mwisho wa siku anampaka sukari. Wema anasema kwamba yani yeye alikuwa anapenda sana akipigwa afu mwisho wa siku anabembelezwa na Diamond. Unaona? Kwa hiyo yeye kupigwa alikuwa hapendi, lakini alikuwa anapenda akipigwa ili aweze kubembelezwa na Diamond. Yaani maneno ambayo ni ya Wema sio ya kwangu mimi. Afu mwisho wa siku akasema yani anatamani hata leo hii aweze kurudiana na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye anampenda na alikuwa anampenda na ni mtu ambaye alikuwa na yani yuko kwenye akili zake za kuweza kuishi pamoja, unaona. Kwa hiyo aliyotokea mawili matatu kwamba ni mambo ambayo yalikuwa ya kibinadamu, afu mwisho wa siku kwenye familia haya yapo, unaona. Akaendelea kusema kwamba yani yeye kama yeye hata ikatokea sasa hivi Mondi akamuhitaji, yani unaona, ama ikatokea kwamba wamerudiana na Diamond kwamba yeye yuko tayari, unaona. Akaendelea kuulizwa, afu yeye mwenyewe akaendelea kufunguka akisema kwamba amesema kwamba kwa sasa hivi yani yeye hana furaha sana, ndio maana yani hata kwenye nani nyingi haonekane amegonya mitoko nini kama ilivyokuwa mwanzo akiwa na Diamond, unaona. Kwa hiyo ina maana sasa hivi yani yeye akasema kwanza ameamua kubadilisha kabisa mfumo wa maisha yake, kwamba kipindi kile alivyokuwa na Mondi kwamba ilikuwa ni tofauti kabisa na sasa hivi. Yani sasa hivi ameamua kukaa kimya, yani hata ile mitoko mitoko hamna. Yani inamaanisha kwamba mwanaume aliyekuwa naye sasa hivi hamfanyii kama yale ambayo alikuwa anamfanyia nani, Mondi, yani unaona, kwa sababu kipindi alivyokuwa na Mondi alikuwa anatoka sana kila siku, huko hapa huko pale, anaonekana sehemu mbalimbali za kujirusha, lakini sasa hivi haonekani mwanadada. Lakini mwanadada amesema kwamba kwa sasa hivi hapendi sana kuweka wazi mahusiano ambayo ni anayo sasa hivi, ameamua kukaa kimya. Sasa hii sijui inamaanisha nini, kwamba labda hana, labda bado hajapata, au labda mwanaume ambaye yuko naye labda bado hajampenda, labda kumridhia mpaka kumweka hadharani watu waweze kumjua, hilo hatuwezi kujua. Lakini yeye kama yeye amesema kwamba hapendi sasa hivi kuweka mahusiano yake hadharani, unaona. Lakini pia vile vile akaongeza kusema yeye bado anampenda Diamond, unaona, kwa sababu yale ambayo ni mengi sana ambayo alikuwa akimfanyia, yani yote anayakumbuka, lakini ambaye anayekumbuka zaidi yani yote na yote yeye ni kile kipigo, yani kama mnavyoona. Bana, hii inashangaza sana. Wema leo ameamua kufunguka kwa ukimya mrefu sana, yani unaona, ni mwanadada ambaye ni machachari mno, ni mwanadada ambaye anapenda kutafuta, ni mwanadada ambaye hapendagi malongolongo sana, yani unaona. Nafikiri mnampata. Bana, haya ni mawili matatu ambayo nimekuandalia. Au vipi? Hiyo ni ya Wema Sepetu, unaona. Kwa hiyo kaa karibu zaidi na Raji Fun TV ili aendelee kukupata zile dondoo mbili tatu ambazo ulikuwa bado hujazipata kwa wakati zaidi, yani unaona. Alafu pia nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel ya Raji Fun TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora zaidi, mwanafamilia pendwa zaidi, unaona, ili uendelee kuwa nasi zaidi. Niseme tu bye bye.